Hello, hi, mtazamaji wangu wa YouTube channel. Basi leo ninayo furaha kwa ajili ya kuja mbele zako kwa ajili ya kukuonyesha jitihada mbalimbali ninazofanya katika ofisi hii ya serikali za mtaa. Kama unavyojua ya kwamba mwaka jana na mimi nilikuwa ni mmoja wapo niloingia katika harakati za kugombea uongozi katika serikali ya mtaa na nikabahatika kupata nafasi katika ngazi ya ujumbe wa serikali ya mtaa kupitia kundi la wanawake. Namshukuru Mungu tangu tumeingia sasa takriban miezi mitatu. Namshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikiwajibika kufanya kazi kuwatumikia wananchi wangu wa mtaa wa Misugusugu. Unajua nawatumikiaje? Kwanza namshukuru mtendaji wangu wa serikali ya mtaa ambaye kwa maksudi kabisa aliona na kujua kwamba naweza kumsaidia kazi katika ofisi yake. Na hata hapa sasa nazungumza na wewe, niko ndani ya ofisi ya serikali ya mtaa ambayo mtendaji wangu anahudumu. Kwa hiyo kwa upendeleo mkubwa namshukuru kwa sababu ameweza kunifundisha kazi ya kuweza kuwahudumia wananchi mbalimbali wanaoweza kufika ndani ya ofisi hii katika kuwapa huduma, kwa mfano ya kuwajazia fomu mbalimbali za utambulisho, kujaza fomu mbalimbali za watu wanaohitaji mikopo na kuwasainia na kuwagongea muhuri. Kwa hiyo ni kazi ambayo ninaifanya kwa moyo na mkunjufu zaidi, na namshukuru kwa sababu amekuwa akinifundisha kazi mbalimbali ambazo nilikuwa sizijui za ngazi ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo kama nilivyosema, nimeingia katika kazi hii ili kutumikia wananchi, nami najisikia faraja pale wananchi wanapokuja na kuona mimi mwenyewe walionipigia kura nikitoa huduma mbalimbali kwa ajili yao, nikiwagongea mihuri, nikiwasikiliza matatizo yao na kuwakilisha kwa mtendaji wangu na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa. Basi kwa kifupi tu nikaona leo niwajulishe ni jinsi gani mimi naweza kufanya kazi katika serikali ya mtaa. Mimi ninafanya kazi katika ofisi ya mtendaji wangu na mwenyekiti wangu na kuwahudumia wananchi mbalimbali wanaokuja mahali hapa kwa siku ili kupata huduma mbalimbali za kiserikali. Basi namshukuru Mungu kama nilivyosema ya kwamba serikali ya mtaa inamhitaji mjumbe ambaye ana kazi maalum. Pamoja na kwamba huwa nafanya kazi zangu za kitaaluma, za ufundi, za ushonaji, lakini nimetenga siku kadhaa za kuweza kufika mahali hapa na kufanya huduma kwa wananchi wa serikali ya mtaa. Especially siku kama ya leo tena niko ofisini, nikaona ngoja katika hii tarehe 1 mwezi wa 4 muone ni jinsi gani mimi naweza kuwatumikia wananchi wa Misugusugu. Basi kama unavyoona, hii ndio ofisi yetu. Hii ndio ofisi yetu ambayo inawatumikia wananchi wa mtaa wa Misugusugu. Kama unavyoona ni ofisi nzuri sana, ni ofisi nzuri sana ambayo kweli kabisa viongozi walijitahidi kutengeneza ofisi nzuri sana namna hii, inaweza kukaa ukatoa huduma mbalimbali kwa wananchi wa mtaa wa Misugusugu. Basi kama ulivyoweza kuona ofisi hii ni nzuri sana ambayo kweli kabisa tunajitahidi kwa umakini zaidi, tukisikiliza kero mbalimbali za wananchi, tukisikiliza na kuweza zile ambazo tunaweza kuzitatua tunazitatua, tukifanya usuluhishi wa kesi zao mbalimbali za kijamii. Unavyojua tena katika jamii lazima kunakuwa na migongano ya hapa na pale, migongano ya migogoro ya ardhi, migongano ya kijamii. Basi imekuwa ni rahisi kabisa kutoa kuwasuluhisha wananchi wetu katika kesi mbalimbali zinazokuja ofisini hapa. Hata mimi mwenyewe nimekuwa ni mmojawapo wa kufanya shughuli hizo kupitia mafunzo ya kutoka kwa mtendaji wangu. Nimekuwa nikisikiliza kero mbalimbali za wananchi na kufanya suluhu na hatimaye wanafikia kupatana. Kama pale inapokuwa ni kubwa sana tunawapeleka mbele, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa ni majaji wazuri wa kuweza kuwapatanisha watu, kwa sababu ili usolve problem ni lazima uwe mpatanishi. Basi namshukuru Mungu kwa kifupi tu. Basi kama mlivyoona, hizi ndio jitihada zangu ninazozifanya hapa ofisini katika serikali ya mtaa wa Misugusugu Kibaha, Wilaya ya Kibaha mji. Jamani, asante sana tena, ninashukuru sana kwa kuniangalia. Hakika hii ndio jitihada pekee ambayo mtu unapoomba kura kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba unafanya kazi ya kutatua migogoro, ya kukaa ofisini na kuwatumikia na si vinginevyo. Tukumbuke kwamba nafasi hizi huwa zinagombewa na watu wengi. Kwa hiyo wewe unayebarikiwa kupata, basi ni vizuri zaidi ukijijengea kuzitumikia kwa uaminifu. Jamani, asante sana, nimefurahi kwa kuona na tutazidi kuendelea kuonana katika kazi mbalimbali za serikali yetu ya mtaa hapa Misugusugu. Jamani, ninashukuru sana na kwa heshima na taadhima namshukuru bosi wangu mtendaji, ninamshukuru mwenyekiti wangu, ninawashukuru hata wajumbe wenzangu wote kwa kuweza kunipitisha kupata nafasi hii ya kukaa ofisini na kuweza kutumikia jamii. Asante sana. Wow. Mwah, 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 bye bye.